Lakini ni kazi ya wewe sasa kuamua ili Mungu akutembelee. Sio kazi rahisi kama unavyofikiri. Ni lazima kumwomba sana Mungu ili Mungu akutengenezee huo mwanzo mpya. Lakini kama kweli Mungu anataka umtumie na ukajiweka kwa jinsi ambavyo wewe ulivyo, unajiona wewe ndio kawaida, kuna wakati Mungu anatumia nguvu, anatumia kwa ulazima, vyovyote tu vinaweza vikakutokea kwenye maisha yako, lengo akupeleke katika mwanzo mpya. Lakini pia jambo lingine ni association, kwa maana ya kwamba watu unaoambatana nao. Kuna watu ambao ukiambatana nao kwenye maisha yako watabadilisha mwenendo wa maisha yako. Kwa mfano, kama wewe ulikuwa mtu ambaye sio wa kumtumikia Mungu, lakini ukaamua kuambatana na watu ambao wanamtumikia Mungu, maisha yako yatakuwa na mwanzo mpya. Utakuwa ni mtu ambaye unamtumikia Mungu. Lakini tena kinyume chake ni kwamba kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye unamtumikia Mungu, ukaambatana na watu ambao hawamtumikii Mungu, mwisho wa siku na wewe utatekwa na utakuwa na mwanzo ambao ni kikwazo mbele ya Mungu. Ukienda kuangalia hata kwa habari ya Ibrahimu, Ibrahimu alipoachana na Lutu ndipo Mungu akaambatana naye. Mwanzo mpya, kuna baadhi ya watu kwenye maisha yako Mungu anakuondolea. Sio kusema kwamba anakuondolea kwa maana ya kwamba hawapendi, hapana, lakini anataka uweze kutimiza lile kusudi ambalo yeye anatamani uweze kulitimiza. Kwa hiyo kuna watu ukiambatana nao hautaweza kumfikishia Mungu ujumbe, hautaweza kutimiza lile kusudi kwenye maisha yako. Kwa hiyo usilaumu kabisa, hata kama mtu labda mara ya kwanza mlikuwa mnaongea vizuri, mlikuwa mnapatana, lakini baada hapo ukaona mawasiliano yamepungua, ukimtumia message hakujibu au anakujibu anavyotaka, ni lazima uweze kujua Mungu ana majibu yake. Kwa hiyo wewe ni lazima uweze kujua kwamba Mungu anataka kuanza na wewe mwanzo mpya. Kwa hiyo usihangaike sana kujiumiza sana kwa hali hii ya kibinadamu. Lakini pia jambo lingine ni kwenye physical location, kwa maana kwamba kwenye maeneo physical location, kwenye maeneo ambayo unayaishi au kwenye sehemu ambapo upo, kwa mfano kwenye kazi au kwenye nyumba yako ambayo unaishi, kuna namna ambavyo Mungu kwa kuwa anataka ufike mahali fulani, ufike mahali fulani, ufike katika au ukutane na watu wakuu, lazima atakubadilishia maeneo haya. Vyovyote vile anaweza atakulazimisha kwa namna yoyote, chochote kinaweza kikatokea ili uweze kutoka kwenye hiyo sehemu. Ila shida ya kwamba watu wengi sana wakishakutana na hizo changamoto wanakuwa wanalalamika. Kwa hiyo ukikutana na mambo ya namna hii usilalamike. Lakini pia ukienda kusoma Mwanzo 12:1 tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyomwambia Abrahamu kwamba atoke yeye kutoka katika nchi ambayo aliyekuwa anaishi naye, aliyekuwa anaishi yeye, atoke aende mpaka sehemu ambapo Mungu anataka aende. Kwa hiyo ndivyo desturi ambavyo mpaka sasa Mungu bado anaendelea na anatembea nayo kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya namna hii usipange kusema kwamba ujilaumu. Ni vizuri sana uweze kuchukua hatua, usilalamike wala kujilaumu. Lakini pia jambo lingine ni kwamba unaweza kubadilishiwa kile unachokifanya, mfano biashara, kazi. Unaweza ukabadilishiwa kutokana na kwamba labda hiyo kazi ambayo unaifanya inakufanya wewe uweze kuwa na kiburi, hata Mungu haumkumbuki. Kwa hiyo unaweza ukabadilishiwa hiyo kazi, au hapo sehemu ambapo ulipo unaweza ukabadilishiwa ili sifa na utukufu ziweze kumfikia huyo Mungu.
Kulingana na kwamba jinsi Mungu anavyotaka, au labda kama anataka akukutanishe na wakuu, au kama anataka biashara yako iwe kubwa zaidi, au kama anataka uweze kuwa mtu fulani ambaye umesonga kwenye viwango vya juu sana, lazima atakutengenezea mwanzo mpya kwenye maisha yako. Lakini pia jambo lingine, anakupa maono mapya, new vision. Kwa maana ya kwamba kwenye mwanzo lazima upate maono mapya, kama jinsi Ibrahimu alivyopata maono mapya na alitii. Kwa na wewe ni lazima uweze kutii. Ni mimi Getrude Komba, karibu tujifunze masomo yanayokuja.